Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema popote pale ulipo. Hii ni Hatua TV, karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tufuate Instagram kwa jina la Hatua TV, lakini pia subscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujawa mwanafamilia. Usisahau kugusa alama ya kengele itakayokujia ili tuende sambamba punde tu tunapoweka video zetu zinapokuwa hewani. Ebana, sakata la Harmonize na Kajala limezidi kuwa kubwa sana, na ni watu ambao kwa kweli kama litatimia hili watakuwa wameandika historia kubwa sana. Jana nilikuletea video ya Harmonize akiweka wazi juu ya ndoa yake, lakini pia akithibitisha kumtuma moja kati ya watu ambao anawaamini ambao anasema ni kaka yake aliyebaki hapa mjini, huku wengi wakihisi ni Majizo, na kumweka wazi kwamba aende akampatie Kajala ile kadi yake ya gari, lakini pia akampatie pamoja na ufunguo wa gari. Hapa ninapozungumzia gari tunazungumzia Range Rover. So watu wengi jana tukaona kadi imeshatolewa, na hii ni tayari ni moja kati ya vitu ambavyo Kajala vinaenda kumfanya anufaike. Kajala anaenda kumfanya awe moja kati ya kina dada wanaopush, wanaosukuma ama wanaoendesha Range Rover mjini. Sasa mara baada ya kuposti hivyo, watu wengi walizungumza, akiwemo Mwijaku ambaye alisema amewaziba midomo akina Baba Levo, lakini pia akina Juma Lokole ambao walisema hizo gari hakuna chochote, ni gari ambazo anazileta ili afanye biashara, lakini pia anaandika, anatumia magari ya watu kuandika majina ya Kajala. Sasa jana ni kama kaamua kuwaziba midomo baada ya kugawa hiyo ama kuonyesha utambulisho wa hayo magari ambayo yamenunuliwa, yameandikwa kwa jina la Kajala Frida. Sasa Baba Levo bwana akaja kumfumua tena Harmonize na kumwaibisha kwamba hiyo kadi kwanza aliandika kwa kumshauri mwanadada Kajala na kumwambia kuwa makini dada yangu, wasikudanganye. Nimetafuta mawasiliano TRA wamesema hizo ni feki, wanasema ni kadi feki, kuwa makini usije ukaingizwa mkenge, hiyo kadi imetengenezwa stationary. So sio kadi ya halisi ama sio kadi halali ya gari. Ni kitu ambacho wengi wamecheka sana, lakini pia kuna kitu cha kufikiria hapa kwamba walisema ama wakazungumza kwamba Harmonize hawezi kununua gari kwa ajili ya kumpatia Kajala, hawezi kumnunulia gari Kajala, isipokuwa anaenda kufanya maigizo, anaenda kufanya kupima imani yake, lakini pia anamdanganya ili aweze kurudi katika himaya yake, kitu ambacho kimepingwa vikali na watu wengi sana ambao wanafuatilia. Of course couple ya Harmonize na Kajala bwana ni moja kati ya vitu ambavyo walikuwa wanaendana, lakini walipendezana na walifanya vitu vingi sana pamoja, hivyo hata wanaporudiana zile moments zinaweza zikatumika, isipokuwa namna ambavyo Harmonize amekuwa akimapproach Kajala, namna ambavyo Harmonize amekuwa akieleza hisia zake, ndio kitu ambacho kimekuja kuacha hoi watu wengi sana. Kwanza alianza na mabango, alitengeneza bonge moja la bango ambalo alisema inaweza likakaa pale zaidi ya miezi 6, lakini mara baada ya bango akaanza kununua zawadi tofauti tofauti, maua mpaka ananyauka ndani na anayanunua kwa ajili ya Kajala mpaka yanaharibika. Akanunua picha tofauti tofauti zikawa zimeenea ndani kwa Harmonize, amezibandika katika nyumba yake, nyumba nzima imejaa picha za Kajala, huku ikiwemo kitandani ama chumbani kwake anakolala pia kukiwa tayari kuna picha ya Kajala. Watu wengi wakaanza mwanzoni kumchukulia kawaida, ila baadaye wakaanza kuona ni namna gani mwamba amekuwa serious na namna gani Njomba Nchumali kama wanavyomtania bwana Konde Boy Makonde huyu kwamba yuko serious kiasi gani. Kuna kipindi tukaanza kupata fununu na taarifa kwamba tayari Kajala ameshakubali msamaha na amesharudi kwa Harmonize, amemtembelea mara kadhaa na mambo mengine kama hayo. Maandalizi ya ndoa tayari yanaanza kufanyika. Wengi walimpongeza Harmonize kwa kutokuwa na moyo ukata tamaa. Of course angekuwa wengine kwa challenge ambazo alikuwa anazipitia katika mitandao angekata tamaa sana. Mpaka juzi kati hapa Miriam Odemba anamtukana kwamba ni limbukeni wa mapenzi, ni limbukeni wa magari, lakini pia ni moja kati ya watu wenye roho mbaya. So anajinadi kwamba yeye ni star kuliko Harmonize na stuff kama hizo, huku akisema anaendeleza na mara baada ya kuweka wazi dhahiri kadi ya gari yenye jina la Kajala, Miriam Odemba akarudi tena kwamba Harmonize amelogwa na bado anaendeleza ushamba wake. Anasema lakini naamini kuna siku atakuja kuwa sawa mara baada ya yule aliyemloga atakapoacha, yule aliyemloga atakapo Atakapoishiwa zile nguvu, huku akiamini kwamba akili ambayo anaitumia bwana Konde Boy si ya kwake, ila ni kama akachanganyikiwa. Huku pia akizidi kumshinikiza kwamba sometimes kinachofanya afanye maamuzi ya ajabu kama hayo ni bangi anazovuta, kitu ambacho wengi wamekipinga vikali na kumzomea na kumtukana sana katika mitandao ya kijamii kwamba ana uhakika gani kama Harmonize anakula bangi, na kama anakula bangi alimfanyia nani vituko na mambo mengine kadha wa kadha. Sasa jana akawathibitishia wale waliosema, kwa mfano Baba Levo alizungumza kwamba Harmonize anaanza kufanya biashara ya magari, kwa ameagiza ili afike nchini ayauze, auze na atengeneze pesa yake, lakini baadaye akaweka kadi, wakabadilisha maneno kwamba hiyo kadi ni fake. Sasa hapo kuna jambo la kujifunza. Je, kila jambo atakalolifanya litatengenezewa ishu nyingine? Na huku pia akiwa anasema na wasiwasi kama kweli show ya tarehe 29 mwezi wa 6 pale uwanja wa Uhuru itakuwepo. Hii ni show kubwa kabisa kwa Harmonize ambaye amesema anaenda kutumbuiza uwanja wa Uhuru, na inaelekea kuwa ni show moja kubwa sana ambayo ameamini yeye kwamba atakuwa ni yeye pamoja na mashabiki zake, ikiwa ni show yake yeye na watu wake wa karibu wakiwemo Konde Music Worldwide, ambao yeye anaamini kwamba wamekuwa ni sehemu kubwa sana ya mafanikio yake, wamekuwa ni sehemu kubwa sana ya yeye kufika pale alipo. Sasa Baba Levo akawa anasema ana wasiwasi kama hiyo show itakuwepo kweli, kwa sababu mpaka sasa hakuna shamra shamra, mpaka sasa hakuna amsha amsha, mpaka sasa hakuna kitu chochote ambacho kinaashiria uwepo wa hiyo show. Ni jambo ambalo wengi wamejiuliza kwamba ana maana gani, anamaanisha nini, na ni kwa nini azungumze maneno kama hayo, ili hali iko wazi kabisa. Harmonize ameshatumia gharama zake na ameshaandaa watu kwamba itakuwa ni moja ya show matata kabisa. Nikukumbushe viingilio ambavyo alivitaja, anasema hii ni itakuwa ni affordable karibia kwa kila Mtanzania. Tarehe 29 akijaza uwanja kwa shilingi 3,000 ya Kitanzania, huku akiamini ni show ambayo itafanyika katika uwanja, akiendeleza kutumbuiza na kukuza jina lake tarehe 29. Ukimuona saizi hata kupita katika Insta story, ni mtu ambaye anashinda sana gym, anashinda sana kwenye mazoezi, ni kama daily routine yake, anatengeneza pumzi na mambo mengine kama hayo kwa ajili ya kujiandaa na mazoezi ama akijiandaa na show ambayo itakuja kufanyika hapo katika uwanja wa Uhuru, sambamba kabisa na watu kibao ambao yeye anaamini ama amesema itakuwa ni surprise, tutawaona kama surprise, lakini watu hao hao hawatotajwa majina kwa sababu ni show ya mtu mmoja, ni one man army, na itaenda kufika mbali zaidi, na naamini kwamba atatengeneza jina kubwa zaidi. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji juu ya maneno yote ambayo ameyazungumza Baba Levo kwamba kadi aliyopewa Kajala awe makini, ni kadi feki wala haina uhalisia wowote, haina ukweli ndani yake? Nini maoni yako? Acha comment yako na mimi nitajitahidi kupita nayo moja kwa moja pamoja na kuitolea ufafanuzi. Lakini pia Instagram tuachie chochote kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Unaweza ukatufollow, tukakufollow back, ukacomment na ukatoa maoni kulingana na baadhi ya habari na tweet mbalimbali ambazo tutakuwa tunakuwekea pale, so acha. Lakini kwa hapa YouTube usisahau subscribe na kuturn on notification na kubonyeza alama ya kengele, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.